Nanyi katika hii ibada. La msingi nilojua leo na nimetambua leo ni kwamba watu wa hili kanisa wanasalimiana hivi. Sijui ni kwa nini mliamua hizi ndio salamu na mkasema tusalimiane hivi. Hebu nisalimie hivi leo. Ati hao watu wanasema namna gani? Mnasema one term ama mnasalimiana? Mnasalimiana ama mnasema one term? Ati kanisa ni ya? Asanteni sana. Hizi ni salamu nzuri sana. Na ni vyema wale ambao hawako pamoja na sisi, na hasa sana Kasongo ajue mpaka kanisa imesema. Na hiyo sio kusema one term, hiyo ni salamu. Hiyo ni salamu. Asante sana, ningependa niseme kidogo na ningependa niseme kupitia Biblia katika Matthew chapter 2 verse 16. When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, put Kenyans, he was furious and he gave orders to kill all the boys. He gave orders to kill Kenyans. I am reading from the Bible, and the Bible must be interpreted in accordance to the relevance of the times. And then therefore, when you see the word Bethlehem, say Kenya, and its vicinity, say Homa Bay, who were, and that is the Bible. When Herod realized he has been outwitted, he gave orders to, and the Bible says in the 10 Commandments, thou shalt not kill. And that is the tragedy we are having in these times. That we are having a government that has become intolerant to the times. But they owe unto them that we Kenyans, we are going to outwit them. Leo nimeona nikimalizia ati magazeti yanasema eti kiongozi wetu Kalonzo Musyoka ati wanamfikiria kiongozi wetu anajua ufisadi. Nyinyi mnafikiria kiongozi wetu anajua kukidnap? Mnafikiria kiongozi wetu Kalonzo Musyoka anajua abductions? Mnafikiria kiongozi wetu anajua kuua? Tuwaambie hivi, do not try to teach the sixth president of the Republic of Kenya bad manners. Wasimfundishe nini? Tabia mbaya. Na nikimalizia, we have resolved that time has come for us to liberate this country. This coming election is an election of our time. It's an election to save this country. It's an election to save our generation. It's an election to restore our education system. It's our election to restore what the locusts have eaten. Hallelujah. Can I go on? And the Bible says that I shall restore the ears that the locusts have And we cannot restore the ears that the locusts have eaten if we are not together.
Eaten. Amen.
Mimi ninajua hawa viongozi wameamua watashikana Watashikana pamoja.
Pamoja.
Na watatuonyesha njia. Na tutakuwa na kiongozi mmoja.
Yes.
We cannot live in this country as if we are being forced to live.
Yes.
We must your salaries.
Amen.
We must free your payslips.
Amen.
Kama unataka ukombozi wa salary yako na payslip yako, Kasongo must
go.
Kupigana na ufisadi katika nchi ya Kenya, Kasongo must go. Kama unataka kupigana na mambo ya mauaji ya kiholela, Kasongo must. Kama unataka kurecover nchi yako and restore the territorial integrity and the respect that the country has earned, Kasongo must be one. Asante.
Asante sana, asante sana. Tupo kanisani. Nitamwita ndugu yangu Mheshimiwa wa Kitui Rural, Mheshimiwa Boni Mwalika.